Rasmi Simba wamefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inakuwa mara ya pili kwa Simba kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya miaka mitatu iliyopita. Tukumbuke msimu wa mwaka 2018-19 wakiwa chini ya kocha Patrick Aussems walifanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini walitolewa na TP Mazembe ya nchini Kongo. Sasa ramani ya soka hapa Tanzania imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile yenye rangi ya njano na kijani, hii tunaita Yanga, na sehemu ya pili ni ile yenye rangi nyekundu na nyeupe, hii huwa tunaita Simba. Sasa inapotokea Simba inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lazima kuwe na wivu katika upande wa pili ambao unaozungumzia Yanga. Vivyo hivyo inavyotokea Yanga inapofanya vizuri katika michuano ya kimataifa, basi lazima kuwe na wivu katika upande wa pili, inazungumzia Simba. Sasa msimu huu Simba wamefanya vizuri sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitendo hiki lazima kiwe kimeongeza wivu sana katika klabu ya Yanga. Sasa kuna kitu ambacho ningetamani tujadiliane kwa pamoja kama wapenzi wa soka, namna gani ambavyo Yanga wanaweza wakaiba baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu kutoka Simba na wakaviongeza katika klabu yao ili na wenyewe wajafanye vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Kuna vitu vinne ambavyo mimi nimekuandalia binafsi, sijui vyako, vya kwangu ni hivi hapa. Cha kwanza, mafanikio ya Simba huwezi kuyatenganisha na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ambao Simba waliamua kwenda nao. Simba waliamua kumpa timu bilionea Mohamed Dewji. Pamoja na kwamba mabadiliko ndani ya klabu ya Simba hayajakamilika kwa 100%, lakini Mohamed Dewji ametumia muda wake, pesa zake kwa kiwango kikubwa ili kuijenga Simba kuwa imara. Hiki ndicho kitu cha kwanza ambacho Yanga wanatakiwa kukiiba kutoka Simba. Wanatakiwa kuwa na mwekezaji na sio mfadhili. Kitu cha pili ambacho Yanga wanatakiwa kukiiba kutoka Simba ni uongozi imara. Moja ya pigo kubwa ambalo Simba walilipata ni baada ya kuondokewa na aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, Bwana Senzo, raia wa South Africa. Baada ya Senzo kuondoka, Simba walibaki na mtihani wa nani ambaye anaweza kuziba nafasi ya Senzo. Simba walikuwa watulivu sana kipindi hicho na wakafanikiwa kumwajiri bibie Barbara Gonzalez, raia wa Tanzania, kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Maamuzi haya yalileta mshikamano mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Barbara amekuwa imara sana katika kutengeneza mazingira bora ambayo yamesababisha Simba ifike katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu cha tatu ambacho Yanga wanatakiwa kukichukua kutoka kwa Simba ni connection iliyopo kati ya mashabiki pamoja na wachezaji ndani ya uwanja. Mashabiki wa Simba wamekuwa na hamasa kubwa sana, hamasa ambayo imeleta ushirikiano mkubwa sana kati ya wachezaji na mashabiki ndani ya uwanja. Ukizungumzia muunganiko wa mashabiki wa timu ya Simba, huwezi kuacha kumtaja afisa habari wa klabu ya Simba, Haji Manara. Huyu amekuwa ni kiungo mkubwa kwenye kuunganisha safu ya wachezaji ndani ya uwanja na safu ya mashabiki kwenye jukwaa. Kwa hiyo hiki ndicho kitu cha nne na cha mwisho ambacho Yanga wanatakiwa kukiiba kutoka kwa Simba ili na wenyewe siku zijazo wafanye vizuri katika michuano mbalimbali hasa ya kimataifa. Hii ni SNS Sports. Yapi maoni yako? Ni kipi ambacho unakiona kwa mtazamo wako ambacho Yanga wanatakiwa kukiiba kutoka kwa Simba ili na wao wafanye vizuri katika michuano ya kimataifa? Tuachie komenti yako hapo chini, mpenzi wa soka, utupe maoni yako, ni kipi ambacho Yanga wanatakiwa kukiiba au kukichukua au kukiiga kutoka kwa Simba ili na wenyewe wafanye vizuri katika michuano ya kimataifa.